Wanajeshi wa Urusi wameondoka katika mji mkuu wa pili Ukraine baada ya wiki kadhaa za mashambulizi makali, wakati ambapo majeshi ya Kiev na Moscow yakishiriki mapambano ya kufa na kupona katika eneo la mashariki mwa nchi. Mkuu wa majeshi Ukraini amesema vikosi vya Urusi vimeondoka kwenye mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv na kujikita katika kulinda njia za usambazaji, huku wakiendeleza mashambulizi ya anga na mizinga katika eneo la mashariki la Donetsk, wakilenga kupunguza nguvu na kuvunja ngome za wapiganaji wa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraini inafanya kile linalowezekana kuwafurusha wavamizi na kuongeza kuwa matokeo ya vita hii yatategemea na msaada kutoka mataifa ya Ulaya na washirika wengine. Amesema hakuna anayefahamu vita hivyo vitadumu kwa kipindi gani. Brussels. Mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kujihami NATO wanakutana mjini Berlin, Ujerumani mwishoni mwa juma hili kujadili mkakati wa muda mrefu na matarajio ya jumuiya hiyo pamoja na matarajio ya Sweden na Finland kujiunga na jumuiya hiyo. Umuhimu wa kijiografia na kisiasa wa NATO umeongezeka pakubwa kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na huenda ikapokea wanachama wapya hivi karibuni. Mkutano huo unafanyika siku chache baada ya viongozi wa Finland, ambayo kwa muda mrefu imekuwa haiegemei upande wowote, kuridhia wanachama wa NATO. Nchi jirani ya Sweden pia inatarajia kutangaza uamuzi wake wa kujiunga katika siku zijazo. Mkutano huo wa siku mbili ulioandaliwa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambao utahudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, utazindua awamu ya mwisho wa majadiliano juu ya dhana ya mkakati wa NATO ambayo ndiyo mwongozo wake kwa miaka ijayo. Rasimu hiyo itapitishwa na viongozi wa NATO katika kilele cha mkutano huko Madrid mwezi Juni. Abu Dhabi. Mtawala aliyeshikilia mamlaka ya uongozi Umoja wa Falme za Kiarabu kwa muda mrefu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amechaguliwa kuwa rais wa taifa hilo leo, siku moja baada ya kifo cha kiongozi wa zamani Sheikh Khalifa. Shirika la habari la UAE limesema Sheikh Mohammed amechaguliwa na Baraza Kuu la Shirikisho na kuwa mtawala rasmi wa taifa hilo lenye utajiri wa mafuta lililoasisiwa na baba yake mnamo mwaka 1971. Sheikh Mohammed alikutana na Baraza Kuu la Shirikisho linaloundwa na watawala wa Imarat saba za UAE wakati taifa hilo likiingia katika kipindi cha maombolezo ya kifo cha kaka yake Sheikh Khalifa. Kutawazwa kwake ambako kulikuwa kunatarajiwa pakubwa kunarasimisha nafasi yake kama kiongozi wa kitaifa wa taifa hilo la jangwa lenye wakazi milioni 10 baada ya miaka kadhaa ya kuongoza nyuma ya pazia kutokana na ugonjwa wa kaka yake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Jerusalem. Marekani na Umoja wa Ulaya wameongoza malalamiko ya kimataifa baada ya polisi wa Israeli kuingilia kati mazishi ya mwandishi wa habari wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh na kuwapiga wabebaji ambao karibu wadondoshe jeneza la marehemu katika mazishi yaliyofanyika mjini Jerusalem. Picha za video zimeonyesha wabebaji wa jeneza hilo wakihangaika kuzuia jeneza la mwandishi huyo lisianguke, huku maafisa wa polisi wakiwakabili na kwa marungu na kuwanyang'anya bendera za Palestina waombolezaji. Marekani imesema imesikitishwa sana na matukio hayo, huku Umoja wa Ulaya ukisema umeshtushwa na matumizi ya nguvu yasiyo muhimu. Pande mbili zimelaumiana kwa mauaji hayo, huku jeshi la Israeli likisema uchunguzi wake haujabainisha hasa ilikotokea risasi iliyomuua Bibi Shireen. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mauaji ya mwandishi huyo na kuamuru uchunguzi wa kina, haraka, uwazi na usioegemea upande wowote.
Seoul. Korea Kaskazini leo imeripoti vifo vya watu 21 na wengine 174,440 wakiwa na dalili ya homa wakati nchi hiyo inapambana kupunguza kuenea kwa COVID-19 miongoni mwa raia wake ambao hawajachanjwa. Vifo hivyo na maambukizi ambavyo ni vimetokea tangu Ijumaa vimeongezeka kufikia vifo 27 na wagonjwa 524,440 kufuatia kusambaa kwa kasi kwa homa hiyo tangu mwishoni mwa mwezi Aprili. Taifa hilo limesema watu 243,630 wamepona na wengine 280,810 wapo karantini. Kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un ametaja mlipuko huo wa kihistoria kuwa janga kubwa na kutaka kuwepo ushirikiano kati ya serikali na wananchi katika kupambana nao haraka iwezekanavyo. Kim amesema atatoa madawa yake binafsi katika kusaidia kampeni ya kupambana na virusi hivyo. Tayari viongozi wa taifa hilo wamejadili njia za haraka za kusambaza vifaa vya matibabu ambavyo nchi hiyo imevitoa katika akiba yake ya dharura. Abuja. Mawaziri 10 nchini Nigeria wakiwemo naibu waziri wa masuala ya petroli wamejiuzulu ili kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Rais Muhammadu Buhari tayari ameahidi kuweka mawaziri wengine ili serikali iweze kuendelea kutimiza majukumu yake. Siku ya Alhamisi, serikali iliwataka mawaziri, mabalozi, wakuu wa mashirika na wateule wa kisiasa ikiwa ni pamoja na gavana wa Benki Kuu kujiuzulu kufikia Mei 16 kama wataamua kugombea katika uchaguzi wa mwaka 2023. Nigeria inakabiliwa na changamoto nyingi wakati ikielekea katika uchaguzi wa mwakani, ikiwemo ukosefu wa usalama, ugaidi, ujambazi, mauaji ya kishirikina, kushuka kwa thamani ya sarafu pamoja na kuzorota kwa ukuaji wa uchumi. Hadi kufikia Juni 3, vyama vya siasa nchini humo vinapaswa kuwa na wagombea wake tayari. Chama cha Rais Buhari kitafanya uchaguzi wake wa kwanza wa kuchagua wagombea ikiwa ni pamoja na mgombea wa nafasi ya urais mwishoni mwa mwezi huu. Na hatimaye New Delhi. Polisi mjini New Delhi leo imewakamata watu wawili kwa kukiuka sheria za usalama wa moto baada ya watu 27 kuuawa katika moto mkubwa uliozuka kwenye jengo mjini humo. Mkuu wa idara ya moto amewaambia waandishi wa habari kuwa watu 12 walijeruhiwa katika moto huo uliolikumba jengo la ghorofa 4 katika eneo la Mundka magharibi mwa jiji hilo jana